Bwana asifiwe. Basi wapendwa nyote nawasalimu kwa jina la Bwana. Kwa majina ni Mrs. Winnie Mwanjala. Natokea maeneo haya ya Mdangenyi, nikiwa lerida wa Mdangenyi. Basi kwa siku ya leo ninawasihi mkaze ashiriki nami katika kitabu cha Isaya mlango wa 54 kuanzia fungu la kwanza hadi hilo la 14. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri umetupa ili tukaze kusikia kutoka kwako. Yehova Baba yangu, tuko hapa tunahitaji neema zako, tunahitaji nguvu zako, ili Yehova naposema na watoto wako mahali pote walipo saa hii na dakika hizi, Baba wakaze barikiwa na kuinuliwa, maana Bwana Mungu una uwezo na mamlaka juu ya maisha yangu. Ninajua Baba utanipatia Roho Mtakatifu aseme nami ili nikaze sema na watoto wako, na zaidi Bwana wapate tumaini na wapate uzima wa milele na milele. Asante e Mungu, maana unakufanyia hivyo ni kupitia kwa jina lako Yesu Kristo, naomba hata nakushukuru. Amen. Basi neno letu linatoka katika kitabu cha Isaya, jinsi nimesema, mlango wa 54 kuanzia fungu la kwanza hadi hilo la 14. Kichwa cha neno nilipatia kichwa, Mungu huwarudi awapendao. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia katika hicho kitabu cha Isaya mlango wa kwanza fungu la kwanza hadi hilo la 14, tunaona kuanzia fungu la kwanza hadi hilo la 10, Mungu anaona mtu aliyekufa moyo, mtu aliyeona kwamba ameacha peke, lakini Mungu wetu aliye juu mbinguni ambaye ako na uwezo, anao uwezo wa kufanya uregesho juu ya mtu kama huyu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo nitawaambia wapendwa, mahali pote mlipo sasa dakika hizi, kwamba tujipe moyo, maana Mungu wetu ni Mungu aliye na upendo, Mungu wetu ni Mungu wa uregesho. Na wakati tumekuwa katika dhiki, wakati mioyo zetu zimechoka, wakati tumelemewa, tunaona kwamba hatuna mahali popote pa kwenda, tunaona kwamba tumeshindwa, tunaona kwamba tuko katika dhiki, Mungu anasema ako na uwezo wa kutuletea ukombozi. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia kwanza hiyo aya ya 11 mpaka hiyo 14 inaona ama inasema jinsi ya kufanya upya maisha yako, ama jinsi ya kufanya Yerusalemu iliyo Yerusalemu mpya. Na Yerusalemu ni wewe na mimi, tukijua kwamba sisi wana wa Israeli Mungu alitupenda kwa mpango wa kitofauti. Ndiposa hata saa hii tunapoishi tukijua kwamba wana wa Israeli tuko na upendo wa kipekee kwa Mungu, na tujue kwamba katika ulimwengu huu ni lazima majaribu yatatupata, ni lazima dhiki zitatupata, lakini tujipe moyo tukijua kwamba tunaye mtetezi aliye juu mbinguni, tunaye mtu ambaye anaweza kutupatia uzima, anaweza kutupatia upendo, anaweza kutupatia hakikisho la kuwa kwamba sisi ni watoto wake, na sisi tunaitwa watoto wake kwa sababu ameendelea kutupenda na ameendelea kutuonea huruma na ameendelea kufanya urejesho katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, msione kwamba mko peke, msione kwamba mmeachwa, msione kwamba mimi ni mjane siwezi, usione kwamba mimi ni yatima siwezi, usione kwamba mimi sina mtu wa kutetea ama sina mtetezi. Jua mtetezi wako ni Mungu. Jambo nitakuomba ndugu yangu, dumu katika Kristo, dumu katika hali ya kumishia Mungu, dumu katika hali ya kuendelea kumfanyia Mungu huduma, naye Mungu atakufanyia kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Jinsi neno la Bwana limenena katika Genesis kwamba Mungu anatufanyia uregesho na ametuambia kwamba sisi tunapodumu ndani yake ataenda kutubariki, tunaenda kuwa na vizazi vingi, tunaenda kuwa na baraka nyingi. Ndiposa amesema katika kitabu chake ya kwamba kuanzia hiyo aya ya 10 11 kuendelea, kwamba anasema kwamba hata na watoto wetu watafundishwa na yeye. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba maisha yetu yatakuwa ya kupendeza, maisha yetu yatakuwa maisha ya thawabu, maisha yetu yatakuwa ni maisha ambayo yakubalika, na wengine watakuja waone hizo baraka Mungu ametupa. Bwana asifiwe sana. Wewe usife moyo, kaza mwendo, mwambie Mungu niko hapa. Despite nimepata matatizo katika maisha yako, despite nimepata challenges za ulimwengu huu, lakini Mungu wangu nakuomba nisitoke katika senyenge lako. Bwana ukaendelee kunisaidia, ukaendelee kunishika mkono, naye Mungu atakushika mkono, atakuwezesha. Maana yeye amesema yeye atakuwekea ulinzi. Yeye amesema kwamba atakupatia Tumaini. Yeye anasema kwamba atakupatia upendo na wewe utaitwa mbarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni jambo gani litaweza kutufanya tutoke katika senyenge la Mungu? Ni tuishi katika kumishia maisha ya kimungu, naye Mungu atatubariki, naye Mungu atatuinua. Dada yangu ulio hapo, uliochoka, uliozimia moyo, ulioona kwamba hapa sitaweza, mwaka huu sitatoboa, mwaka huu haya yamekuwa mengi, kumbuka Mungu ako na jawabu. Mungu anaweza kufanyia uregesho. Mungu anaweza kukufanyia mambo ambayo kesho utasema haki Mungu, sikujua kama nimefaulu. Lakini Mungu wetu aliye juu mbinguni atakuwezesha na utafaulu na utaitwa mbarikiwa, na watu wengi watakuja kwako kufanya ama kuona jinsi ulifanya nini, lakini ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, jipe moyo. Mama ulioachwa, jipe moyo. Watoto wako wamesumbuka na mihadarati, wengine hawajui tutafanya nini, wengine wamelemewa na mihadarati ya ulimwengu huu, wengine wamelemewa na mambo ya ulimwengu huu. Jipe moyo kwamba Mungu akianza kufanya uregesho, maadui watashangaa, maana Mungu atasimama nawe, nawe utamtukuza Mungu wako milele na milele. Bwana asifiwe sana. Si bure kumtumikia Mungu, si bure kuishi ndani ya Kristo, si bure kuendelea kumtegemea Mungu. Kunalo jawabu kubwa. Mungu wetu anasema yeye atatubariki na vizazi vyetu vitaitwa wabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru kwa sababu wewe umesema utatupatia ulinzi. Tumpatie ulinzi watoto wako, tuko hapa. Wengine tumekufa moyo, tumeona tutafanya nini, lakini Mungu wangu unalo jawabu. Mungu wa Israeli, saidia watoto wako wako hapa, wanahitaji neno, anahitaji neema yako. Yehova, tazama wengine wameitwa tasa, wengine wakaitwa majina, wengine wakaambiwa mambo mengi, lakini Mungu wangu uliye juu mbinguni, wewe umesema leo unaleta kizazi kipya, leo unaleta jawabu mpya. Fanya jawabu mpya kwa ajili ya ule mzazi, fanya jawabu mpya kwa yule mama, fanya jawabu mpya kwa yule kijana, fanya jawabu mpya kwa ajili ya yule mzee. Baba yangu wako hapa na kuhitaji, wasaidie watoto wako ili waweze kudumu ndani yao. Baba, wapatie moyo wa ushujaa, moyo wa kusonga mbele, moyo wa kusimama nawe, moyo wa kuliita jina lako, nao utasaidia, maana ahadi zako ni za milele. Najua Baba utafanya hivyo. Kupitia kwa jina lako Yesu Kristo naomba tena kushukuru. Bwana wabariki wapendwa.